Kama zilivyo hadithi nyingi kuihusu Tanzania, hadithi hii inaanza na Nyerere. Ila yawezekana sio Nyerere huyo unayemdhania. Mwaka ni 1966. Joseph Nyerere, mdogo wake Mwalimu Nyerere, alileta hoja binafsi bungeni akipendekeza kwa wabunge kuhamishia makao ya serikali Dodoma. Hoja hii ilikataliwa papo hapo, Wizara ya Fedha ikisimama na kusema kuwa hakuna fedha za kutosha kuwezesha jambo kama hilo. Wala haikujadiliwa tena hapo, ila hiyo mbegu ya Dodoma ikawa ndo imepandwa. Mizizi ya wazo hili ilianza kuota nje ya bunge.
Mwaka 1972 chama cha TANU katika mkoa wa Mwanza kikapendekeza tena kupitia mkondo wa chama sasa.